Kama ilivyotarajiwa, mgomo wa wahudumu wa kiafya ambao umeingia siku ya pili leo umesababisha madhara si haba kwa wananchi, hasa wanaohitaji kwa dharura huduma ya matibabu. Katika hospitali kuu mjini Nakuru kuna taarifa za kutatanisha ikidaiwa watu 6 wamefariki kutokana na kukosa kutibiwa. Mgonjwa mmoja ambaye alikuwa amelazwa kwenye hospitali hiyo alidai huduma ya matibabu haitolewi kamwe. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hiyo ulidinda kusema nasi wala kutupatia taarifa zozote.
Nilikuwa ward 5. Watu wamekufa jana, walikufa wawili, leo wamekufa wanne. Sasa tukaamua kutoka, hatujaambiwa chochote. Jana ndio watu walidischargiwa wote, mgonjwa na mwenye amepona, mwenye anatembea, mwenye hatembei.
Kinyume na maandishi yaliyoandikwa hapo, haki ya kupata huduma ya afya imekiukwa na basi kuhatarisha maisha ya mwananchi.
Sikatai maisha ni magumu Kenya, kila mtu ana haso, lakini kuna kuwaje mtu anaweza linganisha uhai wa mtu na uzima wa mtu na mshahara? It's unfair.
Hali ilikuwa ni hiyo hiyo katika hospitali kuu ya Pwani, wahudumu wa kiafya wakiapa kuendelea na mgomo hadi serikali itakapoitikia wito wao.
Sababu hatutaki baba anaenda kuketi chini na watoto wake, anawapromise wakati fulani ukifika na wapatia hii, wakati fulani ukifika na wapatia hii, alafu ule wakati ukifika anawapatia robo ya ile alikuwa amewaahidi. Huyu baba mtaendelea na kumtrust.
Na mjini Meru, matumaini ya wagonjwa kuwa wahudumu wa afya watabadilisha msimamo wao yaliambulia patupu, kwani wagonjwa wengi walibaki hapo bila huduma, waliowaleta wagonjwa wakitizama wapendwa wao wakiugua.
Hii mama amesalia hapa, ameambiwa achukue hata mtoto wake apeleke mochari, na wako watu wa mochari. Tunauliza hata wa mochari ni daktari ama ni nini huko? Sasa hiyo kitu tunataka tuelezewe mapema, hata sisi wananchi. Kutoka saa hiyo ya saa 12 tuko hapa, hakuna hata kitu tumepata hapa.
Ingawa serikali inaonekana kudumisha msimamo wake na wahudumu hawa wakiamua kuwa hawatotingisika, ni ule mfano wa fahali wawili wakipigana, nyasi ndizo ziumiazo.